Yes, bwana, mambo vipi? Hii hapa ni Tikisa Ubongo kitaani kwako, ukiwa na mwanao wa kitaa Kligo 24 Mwamba Magharibi, na kusii wewe mpenzi mtazamaji kuzama YouTube na kuisubscribe channel yetu ya Ngoko TV, kwa sababu utakuwa ni mtu wa kwanza kupokea update zote ambazo zinapitia hapo Ngoko TV. Mimi nakubali sana, sauti sana, lakini pia unaweza kunifollow kama presenter underscore Kligo 24 Mwamba Magharibi mwisho wa leli huko Instagram, au sio mwanangu? Hii hapa show leo inaendeshwa na Mwamba Magharibi, na leo tumekuja kitofauti sana kuwatikisa ubongo, au sio mwanangu? Nyuma ya kamera leo amesimama director One Bite, au sio mwanangu? Nadhani unafahamu makali yake. Lakini pia aliyenipendezesha leo ni Top In Town Care Square, wanapatikana Sengerema hapa hapa barabara iendayo Busisi Road. Lakini pia unaweza kuwapigia kupitia 06 59 59 22 22, alafu kaenda kupendeza kama Kligo 24 Mwamba Magharibi. Twenzetu kitaani tukaone leo wanatikisaje ubongo, au sio mwanangu? Sauti sana, au sio? Unyama ni mwingi. Eh bwana, mambo ni aje?
Shwari kama kawaida.
Makao mzee wangu. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Andrew Mfungo.
Unaitwa nani?
Andrew Mfungo.
Andrew Mfungo.
Eh,
Eh bwana, mimi nataka nikuchallenge.
ndio.
Uko tayari?
Wewe ni challenge tu.
Uko tayari mwanangu? Mbona kama hujiamini?
Ah, mimi nipo tayari.
Hebu tabasamu kwanza, kuwa happy.
Ah,
Jinyoshe kwanza. Rekebisha koo kidogo.
ndiko vizuri.
Iko vizuri? Au sio?
Sana tu.
Eh bwana, wewe umevaa nguo ambayo ina rangi ngapi?
Sasa hivi hapa. Nguo niliyovaa sasa hivi hapa zote mwili mzima au ninavyoonekana kwa mwili mzima.
Zote mwili mzima.
Hapa ni rangi 5.
Jiangalie. Rangi tano. Kuhesabu, si ndio? Tunaanza moja, si ndio? Nakuja mbili. Tunakuja tatu. Tunakuja nne, si ndio? Zimepelea mzee, zimekomea nne tu.
Sio nne mwanangu.
Si moja, mbili, mbili nyekundu, tatu blue, si ndio?
Kuna moja hii. Kuna mbili, tatu, nne nyeupe hii.
Nyeupe nne, tano hiyo.
5 hivyo.
Au sio? Umetisha sana mwanangu.
Haina noma.
Au sio? Tuma salamu kwa watu wawili.
Salamu ya kwanza iende kwa blaza yangu anaitwa Eric Andrea, atakuwa pale Mwanza Kishiri. Salamu ya pili kwa babangu mzazi anapatikana hapa hapa tu Sengerema, anaitwa Shija Kagindu. Ndio hivyo.
Sema neno moja tu mzee wangu. Usisahau kusubscribe channel yetu ya Ngoko TV.
Rudia.
Usisahau kusubscribe channel yetu ya Ngoko TV.
Usisahau kusubscribe katika
Usisahau kusubscribe channel yetu ya Ngoko TV.
sasa shida neno TV mwanangu.
Sema tu usisahau kusubscribe channel yetu.
Usisahau kusubscribe channel yetu.
Au sio mwanangu? Umetisha sana mzee wangu, sio ndio kwanza. Umetisha sana mzee wangu.
Ndio mwanangu.
Wewe unaweza kuniambia kwamba ni changamoto gani ambazo unazipitia kwenye biashara yako?
Biashara yangu hii changamoto kubwa kwa sasa itakuwa tu kupandishiwa bei za mafuta katika kazi yetu hii. Mafuta hapo maana bei ndio inasababisha sisi tunakuwa hivyo.
Bei za
Karibu mwanangu.
Blaza, mambo vipi?
Shwari shwari.
Hapa njia ya kuelekea roundabout ndio Sengerema ni sehemu gani?
Unaweza kumuelekeza mzee mwenyeji nuyu hapa ndo.
Kwa huku chini unakotoka. We unakotoka huku.
Sasa usikipofu haoni unasonta hivi.
Unakotoka ni huku.
Bajaji inaweza kuwa ni bei gani bajaji?
Bajaji kwa shilingi 500.
500. Sasa mimi hapa nilikuwa na hela. Naomba mniangalizie hii ni shilingi ngapi ili elfu hii ni shilingi ngapi?
Kwamba subiri nikuoneshe. Wewe subiri tumpige huyu. Sawa?
Namna hiyo shilingi 10,000.
Wewe tulia bana naye mwanangu. Tulia tumpige. Oh, hii 2000 mwanangu.
2000.
Mwambie.
Kwa hiyo nikipanda bajaji narudishiwa 1500.
Eti kwani kutoka hapa kwenda roundabout bei gani?
Hapa anaongea kwa sasa, anaongea na huyu, anaongea na nani kwanza sijajua.
Sasa naongea na wewe.
Sasa ndio niache mimi nishike hela ndio niongee naye kama nazungumza naye, maana mimi sio raia ambao ni muuni muuni, unajua sisi unajua kuishi na hawa.
Sisi hapa tunaigawana hii hela. Sawa. Tunatoa buku inabaki buku 8 hapo, buku 9 mwanangu. Tunaigawana sisi wawili hapa.
Sema nini? Mimi sijawahi kufanya hivi vitu mwanangu.
Au sio? Kwa uwezo mwanangu. Basi niambie ukweli, chana kweli.
Siwezi mwanangu, labda umuelekeze, labda tumuelekeze boda mwingine.
Naomba hela yangu, maana nimeanza kusikia mataka mgawane, sijui mbaki 9,000, sijui mbaki shilingi ngapi. Oh brother.
Kwani unajua umetupa shilingi ngapi?
Brother nimwape 10,000. Nadhani mimi sioni, nadhani mimi naona sioni eti. Brother nadhani mimi sioni eti.
Wewe mwanangu wewe umetupa 10,000. Na uhakika.
Nimekupa 10,000 na uhakika nilikuwa ni 20,000 brother, nimekupa shilingi 10,000, nimebakiza shilingi 10,000, naomba 10,000 yangu.
Wewe si kipofu?
Kipofu uliniambia, uliniumba wewe kipofu.
Wewe kumbe mwizi?
Mwizi, wewe ndio mwizi, hela umeshikilia unaenda kuniambia nini?
10 ya kwangu hii. Oh, mwanangu ya nani?
Wewe nimempa shilingi ngapi huyu brother?
Ni 10,000.
Nimempa shilingi ngapi?
Sijajua maana mimi ni mazungumzo mlivyoanza kuzungumza.
Si mlikuwa mnaongea hapa mgawane hela yangu.
Ah, mimi nilikuta tunaongea hapa.
Mnaongea nyote hapa mgawane hela yangu. Naombeni wao msitaki kuchanganya maswali, sawa?
Oh, sikiliza, tulia kwanza mwanangu, usichanganye, sawa? Ah, mzee, sikiliza kwanza mzee wangu. Ametupa 10,000, una uhakika?
Mzee nimewapa 10,000.
Una uhakika ametupa 10,000?
Eh, nimeona.
Umeona 10,000?
Nimeona anawapa.
Mzee nimewapa 10,000.
Sasa yeye sikiliza, kosa ni nini? Yeye amekuja kama kipofu.
Sio kama kipofu.
Kwa hiyo wewe ni mwizi.
Wewe ni kumbe wewe mwizi.
Ah, wewe ni kipofu.
Wewe ungeniambia kweli nikuone nimuone hela yangu.
Ulioni mimi? Ulioni mimi?
Unataka hela yangu ya nini? Naomba 10,000.
Wewe mzee hapo unatusaidiaje?
Wewe mpe tu ile yake, hela yake.
Anipe ni ya usumbufu. 11,000, anipe ni ya usumbufu.
Oh, mwanangu hii buku langu.
Ah, wewe ni kweli nimekupa 10,000, nipe ni ya usumbufu.
Sikiliza, ngoja nikwambie kwa sababu wamekuwepo mashahidi wengi, shika hela yako hapo.
Lete hela yangu brother, msijifunza wizi.
Tembea basi babu.
Natembea.
Kwa mwanangu njoo tumalizane kwanza.
Toka yule muona dhani kipofu.
Tembea bana mwanangu, vipi babu? Huyu jamaa anazingua huyu ni aje?
Shwari.
Wewe mwanangu, wewe hapo wewe mwanangu, sisi hapo tupo kwa ajili ya kutafuta riziki. Mtu akijitokeza kama hivi mjamba mshamba tunampiga tu.
Kweli ipo hiyo
Sasa umeona yeye mwenyewe hapa amefunga kama kipofu, anapiga watu.
kwa kama angekuwa mshamba mshamba angepita naye hiyo. Na hilo buku lake hilo.
Ungepita nayo hiyo mwanangu. Eh.
Kwa hilo buku lako lingeondoka na yule jamaa.
Ah, sipenalo vipi sasa? Si bwana ndo tumpige yeye, yani tuchukue hela yake.
Ile 10,000 yake.
Eh, tugawane.
Wewe ungechukua shilingi ngapi pale?
Ah, mimi
Maana mimi si ndo amekuja kanitafuta, mimi ndo mwenyeji.
ningechukua buku nane hapo.
Mimi ndo mwenyeji. Sasa labda ungechukua hata buku tu.
Ungechukua hela nyingi. Haina noma mwanangu. Umetisha sana mwanangu, tuko tuna shoot kipindi hapa na huyo mambo unayemwona ni mwenzetu mzee wangu.
Ah, poa poa.
Eh, mwanangu, tuna enjoy. Au sio?
Haina noma.
Mimi nakubali sana. Sauti sana. Eh bwana, show ya Tikisa Ubongo ndo inaenda kinamna hii hapo hivi. So wewe zidi kunifuatilia kupitia Ngoko TV. Mimi ni Kiligo 24, Mwamba Magharibi, mwisho wa reli. Au sio? Tunazidi kuzama kitaani. Kubali sana brother. Ni aje? Upo poa?
Ndio.
Fresh sana.
Fresh.
Unaitwa nani?
Baraka Leonard.
Baraka?
Leonard.
Jiamini basi kama mwanamume mwanangu, zungumze.
Baraka Leonard.
Upo kidato cha ngapi?
Cha kwanza.
Cha kwanza.
Ndio.
Unakoga ngapi wewe kwenye mitihani yako?
Division 3.
Eh?
Division 3.
Division 3.
Ndio.
Ah, sawa mwanangu, umetisha sana. Wewe unasoma shule gani?
Ngweli.
Ngweli.
Ndio.
Shule yenu huwa inakuwaga ya ngapi kikata?
Ah, sifahamu.
Haufahamu kabisa.
Ndio.
Au sio? Mwanaitwa hapo mambo ni aje?
Poa sha.
Marahaba, vipi?
Poa.
Naona unajigongea mua mdogo mdogo.
Mm.
Au sio?
Mm.
Bwana, wewe unaitwa nani?
Simon Faustin. Simon.
Simoni.
Eh.
Au sio? Eh bwana, unaweza kuniambia kwamba bendera ya Tanzania rangi ngapi?
Eh.
Niambie.
Nne. Nne.
Na rangi?
Nne. Nyeusi.
Fresh vipi?
Naomba nisaidie 1,000 nipande bajaji nielekee mjini, nitarudishia change.
Ah, wewe mwanangu unamuelewa huyu?
Eh, ani anaomba msaada.
Naomba msaada, msaidie basi sasa. Mimi mwanangu sina hela kikweli, labda madogo hapa. Wewe unaweza kumsaidia?
Bwana niambie tu nikanunua hapo mua.
Una 200.
Eh, nikanunua hapo mua.
1,000 nawarudishia change, nisaidie 1,000 nipande bajaji naelekea mjini huku, mimi sioni.
Sasa wewe una shilingi ngapi bwana?
Nao change humu nakupa change. Nawapa change.
Wewe nikupa 1000 unanirudishia shilingi ngapi?
Narudishia change. Hela nilionayo ndawapa change.
Wewe una shilingi ngapi? Toa hela ulionayo kwanza. Tuione ni shilingi ngapi.
Mimi na shida ni 1,000 tu na 500 ya noti.
Subiri kwanza msondoke sawa, tupige story. Una shilingi ngapi?
500 ya noti.
500 ya noti?
Na shida ni 1,000.
500. Oh, unavyoiona hii ni 500 mwanangu.
Ah ah.
Shilingi ngapi?
10,000.
Tufanyeje? Unajua ni kipofu haoni, tufanyeje?
Oh, tumsaidie tu, usimdhulumu.
Tumpige mimi hapa na buku.
Mna.
Eh?
Mna, usimdhulumu.
Tumpige au unasemaje mwanangu? Tuigawane.
Hamna, hamna, msaidie tu.
Eh? Msaidie.
Eh.
Kwa mwanangu umesema hii ni shilingi ngapi?
500 ya noti. Na mimi na shida na 1,000, na shida ni 1,000.
500 ya noti. Ah. Sasa sikiliza, mimi nakupa hii, umenipa change, si ndio? Sasa sikiliza, mimi nampa hii. Hii hapa. Hiyo ni 1000 mwanangu.
Ile
Wewe umetisha sana mwanangu, umenirudishia 500 hii hapa. Sawa. Wewe tembea tu.
sawa.
Kwa hiyo sasa hapa umesikia tunaenda kugawana, sawa?
Eh.
Tunaenda kugawana.
Aya.
Hapo tugawane shilingi ngapi?
Hapa. Hata 3,000 3,000.
Unajua sisi tuko watatu hapa. Sawa. Na hii ni 10,000. Tugawane shilingi ngapi?
Muonea. Muonea.
Ah.
Achana naye, usikipofu haoni.
Hamna, anaona.
Anaona?
We,
Anaona huyo jamaa? Wewe mwenyewe kama anaona.
eh.
Kia mwanangu, sawa?
Eh, mwana.
Wewe ni mwamba na wewe ni mwamba, sawa? Mwanangu, kwa mimi mwanangu anaweza mtu akaibiwa, nyewe mnacheki tu mnaangalia tukiro safi.
Hamna, tumemwambia hivi usimdhulumu.
Mwanangu, unakulaje mua sasa? Mimi sijala mua, tupa mua chini. Unakulaje mua kila ndio nitoe teni yangu basi.
Oa, sikiliza mwanangu, unajua huyu mwa dogo amenunua kwa gharama sana.
Umenunua gari, amenunua kwa gharama gani? Nakuja hapa mnaniibia hapo mnanilii.
Umeona sio jamaa kama sio msarabu.
Sio msalabu amenipa buku, buku imechanika.
Umeona? Eh? Umeona?
Amenipa shilingi ngapi huyu? Amenipa shilingi ngapi huyu?
1000 amekupa 1000.
Sasa wewe mmoja asema kama amenipa hela.
Ah.
Eh? Wewe si ndio mnashauriana hapa mniibie hela yangu au?
Hamna, mimi sijakushauri.
Kwa hiyo wewe unajifunza wizi au sio?
Hamna, mimi sijajifunza wizi.
Eh?
Hamna blaza.
Sikiliza sawa. Alafu sikiliza, ngoja nikwambie kitu.
Walipeni hela yangu sawa. Mwanangu wewe naomba uniteme mwanangu sawa.
Sikiliza sasa, nisikilize kwanza mimi, sikia.
Mwanangu sasa kunaribia tu.
Nisikie kwanza.
Ulikuwa na huyu dogo sawa.
Wewe sio unazungumza na mimi.
Na huyu dogo sikuwa na support.
Dogo amehusika nini?
Alikuwa na support.
Hamna, mimi sijasupport.
Nimempa shilingi ngapi huyu?
Umempa 10,000.
Amenipa shilingi ngapi?
Nimempa shilingi ngapi?
10,000.
Dogo, amenipa 10,000 au amenipa jelo?
Sasa wewe nipe hela.
Hamna, amekupa 10,000.
Amenipa 500 bana.
Wewe nimempa shilingi ngapi huyu?
Umempa 10,000.
Wewe dogo unasimama upande wake, si ndio?
Wewe nichekee mwanangu.
Hamna.
Nimempa shilingi ngapi huyu?
Umempa 10,000.
Wewe nimekupa nasema kupa jelo. Naomba teni yangu bwana.
Wewe mwanangu si kipofu lakini wewe.
Naomba kipofu wa wapi wewe? Nipe kipofu wewe. Vipi babu?
Wewe mwanangu sioni.
Wajifunza wizi mwanangu. Nitoe teni yangu mwanangu.
Hebu subiri kwanza ni organize na mwenzangu basi hapa.
Osio hebu nisikilize. Nitoe teni nitoe. Mwanangu hii ni bakola mwanangu, sawa? Mwanangu hii ni bakola, nitawatembezea bakola.
Kwa mwanangu wewe uwezo ukatupiga biti namna hii hapo mzee wangu wewe.
Wewe nitoe teni yangu babu. Piga miti.
Kwanza wewe sikiliza.
Nimempa shilingi ngapi huyu?
Umempa 10,000.
Nimempa shilingi ngapi?
10,000.
Oh, naomba teni yangu.
Dogo sikia kwanza. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua jamaa, huyu jamaa ni mwizi. Kwa sababu amekuja hapa kama kipofu. Unaona? Ndio wale wizi ambao wanapita mtaani wanajifanya omba omba,
Sio mwizi.
Sio mwizi.
kumbe ni mzima.
Mimi ni mwizi mdogo.
Hamna, sio mwizi.
Sasa wewe unasema mwizi wapi? Nitoe teni yangu basi.
Mpe tu hela yake.
Ah, sikiza kwanza.
Wewe nitoe teni yangu.
Alete buku langu.
Buku gani umenipa? Amenipa buku.
Oh, sijama buku.
Hamna.
Amenipa buku huyu.
Hamna.
Nipe teni yangu basi mzee.
Mpe hela yake.
Vipi?
Dogo unanigeuka hadi mimi.
Nipe buku, nipe teni langu.
Hamna, hujampa.
Si nimebeba buku mwanangu hapa change.
Wewe amenipa buku huyu.
Hamna, hajakupa.
Toa teni. Toa teni yangu babu.
Oh, wewe kipofu.
Wewe nitoe teni yangu babu. Umenipa ya buku wapi?
Ndio buku langu. Lete buku langu sasa mwanangu.
Umenipa buku wewe.
Oh, lete buku langu kwa sababu.
Umenipa buku kitaa gani wewe?
Kwa dogo umekubali mimi niibiwe.
Kamua. Mua.
Muombe yule jamaa amechukua teni yake hapo, amechukua na buku langu afu umetetea kabisa.
Hamna.
Eh?
Hamna.
Au sio?
Hamna.
Eh?
Hamna.
Eh bwana mdogo wangu tuna shoot tupo kwenye kipindi. Eh bwana wape dole kwanza washaji pale mwanangu, au sio? Eh bwana tumetisha sana tukiwa na mdogo wangu hapa ndani ya Tikisa Ubongo. Tunazidi kuwaburudisha kinamna hii hapo hivi. Eh bwana cha msingi tu ni kuzama YouTube na kuisubscribe channel yetu ya Ngoko TV. Na mimi ni Krigo 24 Mwamba Magharibi. Hii hapa ni Tikisa Ubongo. Nikiwa na mdogo wangu hapa leo kutoka shule gani nimesema?
Ngweli.
Ngweli, kidato cha ngapi?
La kwanza.
Umetisha sana. Tuma salamu kwa watu wawili.
Salamu ya kwanza kwa rafiki yangu Baraka Bonge huyu hapa. Hapa sio
Blaza Bonge sogea kwanza. Blaza Bonge mwogo unajua ametukimbia, ametuachia msala.
hamna. Huyu waga ni muoga tu.
Wewe ni mwoga au sio? Eh bwana mimi nakubali sana.
Hata darasa.
Hii hapa ni Tikisa Ubongo. Tunazidi kuzama kitaani kuwaburudisha wapenzi watazamaji. Mimi nakubali sana, sauti sana. Kipindi ni